Vizuizi vinne, askari wanne wanne, vikosi vinne vinavyozuia mtu wa Mungu asifikie kwenye hatima yake. Kizuizi cha tatu ambacho adui anakifunga ndani ya kanisa ili mtu asiketi kwenye kiti anachostahili kuketi, kiti cha ukuu, anafunga sadaka. Sadaka inabeba hatima ya mbele ya mtu. Sadaka inatamka uko mbele uendako, bila sadaka uko mbele hauendi. Wana wa Israeli ili watoke kwenye kiti cha utumwa waliachia sadaka kila familia, wakaweka kiti kinaitwa Pasaka. Adui anachokifanya yeye huzuia watu wa Mungu wasitoe sadaka. Nenda Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11, Anania na Safira mke wake. Watu hawa wakati Mungu anataka wapandishe daraja, shetani akawaambia msitoe. Wakauza kiwanja chao, wakazuia mali, wakazuia kwa siri. Wao wakazani wanamzuilia mchungaji Petro. Petro anawaambia, kwa nini mmemwambia Roho Mtakatifu uongo? Kawazuia shetani. Shetani anamuona Anania na Safira wanakwenda kuketishwa mahali pa ukuu, akawaambia msitoe. Walibeba sadaka wakaipunguza. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Sema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani, na mkewe naye akijua thamani yake akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako ukamwambia uongo Roho Mtakatifu kwa kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako haikuwa mali yako, kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako hukuambia uongo mwanadamu bali Mungu? Anania aliposikia haya maneno akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawashika watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Mstari wa 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe naye akaingia, hana habari ya hayo iliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo iko mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote waliosikia haya. Sema amina kwa Yesu. Mahali hapa tunaweza kujifunza kwa haraka haraka. Swali la kwanza, kilichomuua Anania na Safira ni nini? Kwa habari ya dhambi tulizozizoea, hawakuwa watenda dhambi, lakini mbele yao Mungu amewaandalia kitu chema. Mbele yao kuna kiti cha utukufu, mbele yao kuna kiti cha ukuu. Masharti ya kufika pale lazima waachie sadaka. Wao wakatiwa ujinga na shetani. Inawezekana kuna mtu aliwashawishi usitoe, kwa sababu shetani hutumia watu na Mungu hutumia watu vibaya. Shetani anaweza akakunongoneza neno kupitia mtu. Tunapoongelea nafasi, position, lazima uione kabla ya kuiona. Sadaka yako ilipo ndipo na roho yake itakapokuwepo. Kwa sadaka inatangulia kukushikia nafasi, kukuwekea kiti, kukuwekea mahali pako. Ndio maana tunatoa sadaka leo tunaenda mbinguni. Lakini usipotoa sadaka ukategemea utazitia kwenye kiroba, siku ya kufa uende nazo mbinguni, Mungu atakwambia umechelewa. Tunaandaa nafasi kiroho, kiuchumi, kihuduma kabla.